Hivi karibuni kulikuwa kuna tukio la mtu ameripotiwa kufukua kaburi la baba yake akiwa anatafuta blanketi. Yule mtu katika hali ya kushangaza kabisa kituo cha polisi na watu wote walioko pale mahakamani, alipokuwa anatolewa pale kituo cha polisi kufikishwa mahakamani, akawekwa mahabusu ya mahakama, na alipowekwa mahabusu ya mahakama ili asomewe shtaka ambalo linamkabili, aliweza kutimua mabio pale, na matokeo yake ikawa ni hali ya vuta ni kuvute polisi na yule mtuhumiwa, na matokeo yake yule mtuhumiwa hakupatikana kwa siku hiyo. Siku ya pili huyu mtuhumiwa alikuja kupatikana eneo ambalo alifukua lile kaburi, alikuwa anarudia tena kwenye hilo kaburi kuweza kubaini kama hilo blanketi lipo. Tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu mtuhumiwa alifikishwa mbele ya hakimu wa wilaya ya Siha, na mtuhumiwa huyu aliweza kukiri kosa lake, na mpaka sasa hivi mtuhumiwa amehukumiwa kwenda jela miezi 6, na mpaka sasa hivi mtuhumiwa ni mfungwa ambaye yuko kifungoni, yuko kwenye magereza ya mkoa wetu huu wa Kilimanjaro.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.